Nitakukumbusha kitu kimoja, Kaina. Wakati Prince Mpumelelo Dube anaondoka ama anasukuma ule msukumo wa kutaka kuondoka ndani ya klabu ya Azam, alizungumza kwamba kuna baadhi ya viongozi hawazungumzi lugha moja, yaani aim yao sio kuwin trophies. Lakini pia hata ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji mimi nikiwaangalia they don't push win trophies. Jinsi wanavyocheza unajua kabisa ana quality, lakini sasa kuna kile kitu cha kusema niende extra mile, kwamba natakiwa nilazimishe mentality yangu izungumze kwamba nataka nipate hichi kitu. Wanaweza kana nafika kwenye maeneo sahihi, lakini sasa ile kusema okay niende extra mile, nafikiri hicho kitu kinakosekana. Mentality ya wachezaji wa Azam, I say mimi na question kila siku na nitaendelea kui question. Mimi siamini kwamba hawana quality hiyo, naamini wana quality, ila inakuja kichwani na standard zinaanza kutengenezwa kutokea juu. Viongozi wanatengeneza standard gani? Ni kweli wanataka hizi trophies? Pale mchezaji unapompa kandarasi unamwambia project yetu ni ipi, demand zetu ni zipi, na ni kweli wachezaji wanaishi kwenye hizo demands. Inawezekana anamwambia njoo tucheze mpira wa miguu, tukimaliza nafasi hizi za juu si sawa, lakini nenda,
Kikubwa tuwe hapa hapa tu juu.
yani wewe nenda club kama Young Africans, nenda club kama Simba. Simba last season imestruggle, lakini tunaona pamoja na kustruggle na kuona maingizo 14 leo hii wanaota ubingwa.
Ndio.
Yaani viongozi kwenye drawing board wanaambia tunataka ubingwa.
Licha ya kuharibu kikosi kizima.
Wachezaji 14 wameingia, viongozi wameweka standard kwamba tunataka ubingwa, wachezaji wanawaza kwamba wanaweza akachukua ubingwa. Lakini nenda kwa Azam, nafikiri wachezaji wanaowaza ubingwa wengi ni wa Simba kuliko Azam, na inawezekana hata hawa wageni wakina Jean Charles Ahoua wanawaza ubingwa kuliko wakina Faisal Salum Abdallah ambao walikuwepo kwenye ligi kwa muda mrefu.
Kuliko kina Jibril Sila.
Kwa hiyo nafikiri it's all about mentality, kuanzia standard ni standard zinazotengenezwa kuanzia juu, lakini pia mentality za wachezaji pale ambapo wanakuwa na implement kile ambacho mwalimu ambaye amekuwa akikitoa. Sina doubt na uwezo wa Dabo, sina doubt na wachezaji wengi wa klabu ya Azam, nina doubt na kichwa chao, what are they aiming for? Wakitengeneza hicho nafikiri wanaweza kaa na kitu kizuri.
Sawa, lakini kama tunavyoweza kujuana wenyewe wa Bongo tayari wamekwisha anza kutengeneza maswali kwa upande wa mwalimu na wengine wakaenda mbali zaidi, pengine labda mwalimu sasa ameanza kupewa kuhesabiwa alama za nyakati, yani zile wanasema ule mshale wa sekunde unaanza kufanya ti ti, ukifika pale mwalimu, kama hauja muda wangu sijakamilisha vitu vangu sikutaki tena.
Na
Yani vitu ambavyo vinazungumzwa sana haswa mitandaoni kama tunavyojua Watanzania sisi.
Hata yeye jana pia alisema, hata yeye jana pia kuna sehemu alisema,
hivi
Ya, alizungumza.
akasema kauli yake naikumbuka, sijui kama nitainukuu kama ilivyo. Alisema nilikuwa kocha kabla ya kuja Azam, nitakuwa kocha baada ya kuondoka Azam.
Yes, alisema hivyo hivyo.
Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua viashiria vinavyoanza kujitokeza kwamba kibarua chake kinaweza kikawa kipo matatani. Matokeo mabaya ndo anamfukuzisha kazi kocha, na kocha hawezi kufukuzwa kama anapata matokeo mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani hata yeye mwenyewe pia anaona dalili ya mvua ni mawingu. Lakini lazima tu appreciate vitu vyetu. Unajua jana kocha ambaye kamlazimisha Dabo kucheza vibaya ni kocha wa JKT Ahmad Ali, na moja kati ya vitu ambavyo lazima uwe proud navyo ni vya kwako. Na mimi mara nyingi huwa napenda sana makocha wazao wanavyowadhalilisha makocha wageni. Na ukiangalia udhalilishaji wa jana, sio kwamba eti unaona JKT walienda kukamia mechi, hawajakamia mechi. Unaona kabisa kuna process, kuna vitu vimepandikizwa kwao na walikuwa na performance nzuri sana. Nilikuwa najaribu kupitia takwimu. Ukiangalia takwimu tatu tu muhimu, unajua kabisa hii timu ilizidi hii.
Ndio.
Takwimu ya kwanza, mfano ball possession. Ukisoma ball possession unasoma asilimia 51 kwa 49. Pasi 262 kwa JKT kwa 260 kwa Azam FC. Kwa hiyo hiyo tu tayari inakuonyesha hawa tayari walikuwa na kila kitu kizuri uwanjani. Waliwa dominate wapinzani wao kwa kila kitu. Ukiangalia kuna kitu ni kama Ahmad Ally amekipandikiza JKT ambacho unaona kabisa future yao ni bright. Mfano labda namna wanavyoshambulia, sio timu ambayo inapapara, ni timu ambayo inajenga build up zake kwa uhuru kuanzia nyuma. Kitu pekee labda kinawakosti dhidi ya Azam ni kwenye some occasions, sio occasions zote, ni quality.
Okay.
Mfano kama ile goli ambalo lilitokea kwa upande wa JKT walilofungwa na Azam likawa offside. Ni walikuwa wanafanya build up kuanzia nyuma, wakapokonywa mpira, wakajibiwa shambulizi, lakini ni occasion chache. Kitu ambacho kinakupa picha kwamba hawa wakikaa kwa muda mrefu unapata ile identity yao inakomaa, wachezaji wanaielewa vizuri, makosa yao yanapungua ya mchezaji mmoja mmoja, kwa maana ya kwamba wana minimize zile issue ambazo quality ndio ingekuwa inazionyesha, mfano kama upigaji wa pasi sahihi. Kwa hiyo kitu ambacho naamini kwamba lazima kwanza tuwe proud na kocha wa JKT Ahmad Ali. Unaona timu yake inavyocheza, pasi fupi za haraka, sahihi kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele. Mapungufu ni machache sana hasa kwenye umaliziaji, na pengine kama jana angeanza na mfano kama Daniel Lyanga kuanzia mwanzo, au angeanza na John Bocco kuanzia mwanzo, mimi naamini wangepata goli, kwa sababu sehemu pekee walikuwa wanapungukiwa, wana mapungufu ni kwenye kufanya umaliziaji. Build up wanafanya vizuri, build up zao wanaziprogress vizuri. Yaani kuna muda Azam walishindwa kabisa kuwapokonya mipira JKT. Lakini wao pia JKT wakipokonya mpira, hauoni kama eti ni timu ambayo inapigwa counter ovyo ovyo. Ni timu ambayo inarudi pamoja, wanazuia kwa pressure kubwa, wanapokonya tena mpira. Ndio maana unaona hata takwimu za uzuiaji, interception nyingi zipo kwao. Wameintercept mipira 14, Azam wamefanya 13. Yes, wameintercept mipira 14, Azam wamefanya 9, wamepokonya 9. Lakini wamefanya tackling, kugombania na kushinda mipira 14 kwa 13. Kwa hiyo picha ambayo unaipata hapo ni kwamba waliwadominate Azam kiuzuiaji na kiushambuliaji. Wakiwa bila mpira wanazuia vizuri, wanarudisha mpira kwenye utawala wao na possess vizuri, ndio maana wakawazidi possession na pasi. Nafikiri kama atakaa nao ile timu kwa wiki zingine 6, pengine anaweza kupata timu bora sana na wakawa moja kati ya makocha bora sana wanaokuja wazao.
Sasa kama vile vurugu vurugu zinaanza kwenye melea Azam FC, maana ukiachia mbali hili swala la kocha Dabo kuhusishwa kwamba pengine ikawa ndo muda wake walala salama, lakini pia tunasikia Feisal Salum Abdallah Feitoto. Jana tulipata nafasi ya kumuuliza kuhusiana na afya yake ya kuendelea kusalia yani katika klabu ya Azam FC. Mwenyewe akasema muda ukifika utaongea. Hilo ndio jibu kubwa ambalo alikuwa analikazia sana, lakini inasemekana amegomea mkataba tena wa Azam FC. Hii pengine inaashiria nini? Mwamba ndo ile, kuna comment ile kuiona mtandaoni juzi tu hapa baada ya kutoka katika michuano ya kimataifa, wakasema hiki ni kipaji ambacho kinahitaji king'ae zaidi kimataifa, si hapa hapa kugombania katika viwanja vya nyumbani. Pengine labda hii inaenda kumpa nguvu ya yeye kutafuta plan B kwake.
Feisal Salum Abdallah ametoka kwenye timu ambayo ilizoea kuwin trophies. Akiwa na klabu ya Young Africans alikuwa na win trophies. Harry Kane aliondoka Tottenham, sio kwamba alikuwa apewi maslahi mazuri, sio kwamba alikuwa atunzwi vizuri, no. At the end of the day mchezaji unatakiwa uwe na achievements personally na as a group. Personally Feisal inawezekana ameachieve kile anachokihitaji. Sasa as a group, as an individual anatakiwa win trophies, na kilichomuondoa Prince kutoka Azam kwenda Yanga ni win trophies. Mchezaji anahitaji kucheza timu ambayo at the end of the day climax yake ni kuwin trophies. He is a big player, unatamani kumuona kwenye stages ambazo anaweza ka win trophies, na inawezekana kati huko nje alihisi anaweza kabadilisha kile ambacho kipo Azam, kwa sababu Azam hichi kitu kimekuwa kikiendelea mwaka baada ya mwaka baada ya mwaka, na mimi kadri ninavyozidi kuwaona itawachukua muda mrefu sana kuja kuchukua ndoo ya ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, kwa sababu ni kama wanashindwa kujua tatizo lao ni nini, na kila siku wanajaribu kunywa Panado badala ya kugundua tatizo lao halisi ni nini. Kwa nafikiri wanaweza kuwapoteza wachezaji wengi bora, kwa sababu at the end of the day wachezaji wakubwa wanataka kuwin trophies. Mwisho wa siku umestaafu mpira wa miguu, mtoto wako anakuuliza, oya baba, sawa ulicheza mpira, kabatini kuna nini? Ah, mimi nilikuwa nalipwa mshahara mzuri. No, yani nimecheza Yanga, umesahau umecheza Yanga,
Nimecheza Yanga.
Niliimbwa sana na Watanzania.
uliwini nini? Yani inatakiwa at the end of the day climax yako hiyo ni kuwin trophies. Na mimi ninavyoiangalia Azam sioni kama inaweza ikaofa hicho kitu kwenye misimu miwili mpaka mitatu, na tunajua career ya mchezaji ni fupi. Inawezekana Feisal Salum baada ya kuonja ladha ya ubingwa akiwa na klabu ya Young Africans, kichwani kwake anafikiria kwamba okay, inabidi nifike ile climax tena. Na ukiangalia Azam, I don't think it will be soon enough. Nafikiri itachukua muda mrefu zaidi kuliko hivi vilabu vingine ambavyo anaweza akakimbilia.
Sawa. Bana, kabla sijaenda kuwajulishe yale ambayo inaendelea kule Kagera bwana, Kagera Sugar wamejipanga kweli kweli kwenda kuindana vikali na Young Africa, lakini kuna mengi ambayo unaweza kujivunia kupitia PMBet. Kuna mchezo mzuri leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africa dhidi ya Kagera Sugar, lakini kuna michezo mingi inaendelea katika viwanja mbalimbali. KMC dhidi ya Coastal Union, Ogosakaya pia wanakutana siku hii ya leo na michezo mingine mingi ambayo inaendelea. Hayo yote mazuri unaweza kuyavuna kwa uzuri zaidi kupitia PMBet, ambapo sasa hivi ndani ya Super Royal Sport, hii ni promotion iliyokaa kabambe kabisa kwa wale wote wakali wa kubashiri, wenzangu wa mikeka, wenzangu wa kutoa Ot. Wakina Sisti wapo hapo.
Wawekezaji.
Ongea vizuri na Sisti, anakupa namna gani ambavyo unaweza ukavuna pesa kupitia PMBet, ambao sasa hivi unaweza kubashiri mkeka wowote ule kupitia PMBet na kuweza kujishindia pesa juu ya pesa. Yaani utashinda pesa kulingana na mkeka wako, lakini kila baada ya wiki moja, siku 7 tu, kuna kuwa na zawadi inatoka kwa wale wote washiriki mia.